Kwa sababu nyumba ile ya watumishi imejengwa kidogo, upande huu kuna sitting room na nyumba na chumba kimoja. Sasa sitting room anakaa mtumishi mmoja na watoto wake, alafu kwenye chumba anakaa mtumishi wa kiume. Ina maana kwamba wanakaa sehemu moja, hata wakitaka kwenda kujisaidia ni shida, inabidi huyu apite hapa kwa kina mama hapa alafu aende kule. Sasa je, lini mtatupatia pesa kumalizia ile nyumba ya watumishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa mama yangu Mama Salma Kikwete amelisema hili swala ni swala nyeti na amekuwa akifuatilia sana ustawi wa wananchi wa jimbo la Mchinga. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba watumishi wetu katika sekta ya afya wanakaa katika mazingira bora ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Na kuna mpango wa serikali ambao unatekelezwa sasa wa ujenzi wa nyumba za 2 in 1 na 3 in 1 na zoezi hili ni endelevu. Naomba nipokee hoja ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, twende tukalifanyie kazi kwa haraka kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mtumishi katika zahanati ambayo wameitaja. Asante.